Asanteni sana mandugu zangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha ndani ya hii channel, like video, subscribe, turn on notification bell na Mungu akubariki. Comment kwenye comment section. Je, nchi ya Afrika inaelekea wapi na masomo ya wananchi wao? Ndugu yangu, hayo ni mambo ambayo imetangazwa kwenye leo katika vyombo za magazeti hapa jijini Kenya. Kuna baadhi ya nchi kama 18 barani Afrika ya kwamba zile fedha ya kukwamua ama kusupport mambo ya elimu katika nchi zao zimekwama. Kisa na maana, hizi nchi 18 wanamtumikia wazungu kwa sababu wamewekwa katika kwenye minyororo ya deni. Na moja ya hizi nchi 18, Kenya ni miongoni mwao. Ndugu yangu Mkenya, tangu Mheshimiwa Mwai Kibaki alichukua hatamu mwaka wa 2023, vitu mengi zilibadilika katika upande wa elimu. Kibaki, Raila Amolo Odinga and Martha Karua walileta kitu ambacho inaitwa free education, elimu ya bure, ya kwamba kuna baadhi ya fedha ama kiwango ya fedha ambayo serikali kuu inatoa kwa ajili ya mwanafunzi kusomeshwa na gharama ya nafuu. Tanzania, Uganda, Rwanda na baadhi ya nchi zingine pia walichukua mkondo kama hayo hayo. Lakini cha ajabu ya kwamba mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya Kenya yetu, kwa sababu Kenya iko katika miongoni hizo 18 ambayo ya kwamba wameshindwa kulipia wanafunzi hizo hela ambao walikuwa wanafaa kuwalipia ili wazazi wapate kuwasomesha wanao bila tatizo lolote. Usiamini ya kwamba mambo imezidi kukua mbaya. Ndugu yangu, tangu Mheshimiwa Daktari William Ruto achukua hatamu ya uongozi, mambo ya elimu inazidi kudorora, inazidi kuharibika hapa Kenya yetu. Kwa sababu gani? Fedha zile ambayo ilikuwa inatolewa ama ilikuwa imewekwa na serikali wa Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia akakuja akaongeza zaidi ya fedha ya elimu ikakuwa juu kidogo, ili maskini apate kusomesha mwanawe, ili mwanawe asikae nyumbani kwa sababu magharama ya masomo itamlemea ule maskini. Ndugu yangu, amini ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, bila kumuonea haya ya kwamba Dr. William Ruto tangu achaguliwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya, alipata kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatoa shilingi 22,400 kwa kila mtoto kwenye shule ya msingi. Mheshimiwa William Ruto alipunguza hii hela akidai ya kwamba kuna fedha, ya kwamba wanalipa deni ya wazungu. Pia hizi nchi 18 pia inadaiwa ya kwamba wako na hulka kama hiyo, kwamba wanalipa deni ya wazungu, lakini gharama ama kusomesha wananchi yao imewashinda kabisa, ya kwamba nchi zao wanarudi katika ile enzi ya kitambo ya kwamba haikukuwa na elimu kabisa. Sasa madai ambayo imefika, ndugu yangu, mwaka huu watoto ambao hawajaingia shule ni watoto 100,000 Kenya mzima ambao hawajajiunga na shule ama form 1, kidato cha kwanza. Ndugu yangu, ni jana tuliona ya kwamba kuna mtoto mmoja jijini Thika ya kwamba mzazi wake hana fedha lolote, lakini mtoto huyu alipata alama 385, lakini hakuna yule ambaye anaweza kumsomesha kwa sababu fedha hizi ya serikali zote zimekwama. William Ruto anatoa shilingi 10,000 kwa kila mtoto kwenye shule ya msingi. Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa shilingi 22,400 kwenye shule msingi kwa kila mtoto. Tunajiuliza kama Wakenya, Mheshimiwa William Ruto na serikali lake ya kwamba waliingia na ile hulka ya kwamba sisi tutasaidia walala hoi. Kwa nini Mheshimiwa William Ruto ameondoa fedha ambayo kiwango ni 12,400? Hizi fedha zimepelekwa wapi kwa kila mtoto? Ndugu yangu, hayo ndio hizi vyombo za habari ama hawa wazungu wanauliza ya kwamba kwa nini, mbona nchi ya Afrika wameshindwa kusomesha wanao ama wananchi wao? Ndugu yangu, ni chungu tena ni fedheha ya kwamba uone ya kwamba taifa kama ya Kenya tunarudishwa karne ya 20 huko nyuma, ya kwamba mtoto Hawana masomo. Tunauliza, fedha za elimu ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa analipa kwa kila mtoto ziko wapi? Na fedha hizi Kibaki alikuwa ameanzisha zikakwepo. Kumbuka ya kwamba CDF ililetwa mwaka 2003 na Honorable Mheshimiwa Martha Wangari Karua wakati alikuwa mbunge wa Gichugu. Ndugu yangu Mkenya mzalendo, ninajiuliza kama mzazi na kama mwananchi ya Kenya kwamba CDF inatolewa kama njugu kwa mfuko ya William Ruto. Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa CDF bila kufurutana na wabunge mahali popote. Miaka zake 10, mihula miwili kwenye uongozi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. William Ruto amemaliza mwaka moja na mwezi 5, lakini wananchi wamekosa fedha ya CDF. Hata kama ni kubadilisha sheria ya CDF. Na kwa nini hawajafanya kwa upesi ili badilishwe, ili wengine wachukue hiyo nafasi ya CDF ili wajaribu kurekebisha, ili mambo ikuwe sawa kwa mlala oi ama maskini apate faida ama msaada kutoka kwenye serikali kwa sababu kusomesha mwanawe. Ndugu yangu, serikali ya Arap Moi, Daniel Toroitich, mimi nimesoma wakati huo na nikasoma serikali ya Moi, nikasoma kwa nusu wa serikali wa Kibaki. Tunauliza, serikali ya Kibaki gharama ya elimu ilikuwa chini. Mimi nikienda shule wakiingia walinipata kama namalizia primary, lakini nimepokea kalamu, kitabu ya Mheshimiwa Kibaki. Serikali ya Moi tulikuwa tunalipa karo ya shule na watoto wengi walikuwa wanawacha masomo kwenye kidato ama kwenye darasa la 5, darasa la 3, darasa la 7, darasa la 8. Na tunaona ya kwamba tunarudishwa katika hulka hiyo. Watoto zaidi ya 100,000 hawajaingia kwenye sekondari katika mwaka huu wa serikali ya William Ruto. Je, huoni ya kwamba tunarudishwa kwenye ile hulka ya Daniel Toroitich Arap Moi? Hakuna kitu kizuri kama masomo. Kumbuka, mahali kuna masomo hakuna mahali ya ukosefu ya kujua ama ukosefu ya kuelewa. Mahali kuna masomo kuna miradi na kuna maendeleo mengi, na utapata kwamba kuna mahali ambayo watu wanakuja kuibiana mashamba wala kupigana kwa sababu hali ya mifugo. Hiyo ni mahali ambapo kuna elimu. Ndugu yangu Mkenya mwenzangu, ninajiuliza haya mambo zote ambayo inafanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto. William Ruto anajua kweli umuhimu ya kusoma? Je, na kama Rais William Ruto angesoma leo angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Na ni kwa nini wakati ambaye amebahatika kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa nini anataka kutugandamiza kama sisi maskini? Ya kwamba zile fedha ya CDF William Ruto anatoa milioni 30, milioni 50, milioni 10, milioni 5. Tunauliza, CDF katika constituency, maeneo bunge, mbunge mmoja anafaa kupewa kila mwaka CDF ya shilingi milioni 180, 180 million per year. Tunauliza, ukipea mbunge 30 million na ukapea mbunge 50 million, je, hii fedha zingine Mheshimiwa William Ruto analipeleka wapi? Tuweke hiyo kando ya kwamba wanadai ya kwamba wabunge wanaiba CDF, tuweke kando, lakini hawa wabunge wasomeshi nao wanao. Hiyo ni fedha ya maskini. Je, kwa nini William Ruto angesanya hizi fedha zote aweke katika kwenye channel moja, kwamba iweke katika kwenye wizara wa elimu ya kwamba mtoto asome free? Wewe enda usomeshe, peleka mtoto shule, atapata vitabu. Mtoto atasoma kwa sababu hizi fedha zote milioni 180 katika kwenye mbunge, katika kila mbunge iweke kwenye wizara wa elimu. Je, watoto hawangekosa kusomeshwa kwa sababu fedha hizi zingekuwepo? Pia idara ya elimu hawana fedha ya kutosha. Wabunge ambao wanafaa kutoa CDF wamenyimwa. Serikali kuu ambao pia wanafaa kulipa hii percentage, asilimia fulani, ili mzazi akilipa zake alipe nusu, pia wamekwama na hiyo. Je, Dr. Mheshimiwa William Ruto anatakaje? Na ni kwa nini Mheshimiwa William Ruto anayehujumu utendaji kazi ya elimu Kenya? Ndugu yangu, kuna baadhi ya vitu hata japokuwa unaunga rais mkono ya kwamba ni mtu wako, ni mwanachama wako, ya kwamba ulimpigia kura na unampenda, pia ni kabila lako, lakini tunakuuliza swali kama Mkenya ama kama mzazi ya kwamba mwanao anapokosa kuenda shule, je, ni faida lipi wewe kama mzazi unapata?
Unajua kuna mambo mengi ambayo tunajiuliza ya kwamba muda mrefu tumejigamba sisi kama taifa ya Kenya kwamba tumeshinda Tanzania na elimu, tumeshinda Uganda na elimu, lakini amini usiamini, jinsi mambo inazidi kuharibika hapa Kenya, hizo nchi mbili Tanzania na Uganda watatushinda kwa mbali, kwa sababu ujinga wetu ya serikali ambayo tunalo inatufanya sisi kama wakereketwa tunazidi kupoteza kila kuchao. Ndugu yangu Mkenya, elimu ni msingi, elimu ni njia, elimu ni kila kitu. Bila elimu haipo chochote ambao unaweza fanya katika ulimwengu wa kisasa. Bila elimu hakuna maendeleo yoyote ambao unaweza pata. Bila elimu hakuna chochote ambao unaweza jua katika kwenye ulimwengu wa kisasa, kwa sababu vitu zimeenda kwenye dijitali ambayo inataka elimu. Angalau kidogo ukuwe nao unaweza kujieleza mahali popote kwenye ulipo. Ndugu yangu, hebu katika kwenye karne hii ya 100, kama mwanao hawezi soma, kama Mkenya hawezi pata elimu, je, huyo Mkenya atakuwaje? Kwa sababu vitu zote zimewekwa kwenye mtandao. Huyu Mkenya ni nani atamsaidia ili apate kujua ya kwamba kuna vitu ambayo inafanyika katika kwenye mtandao? Mkenya mwenzangu, Mkenya mwenzangu, lazima tuvute aerial. Afrika wamekuwa watumwa ya wazungu muda mrefu. Afrika wamekuwa kama kikaragosi ya wazungu, haswa Ujerumani, French, America, England ama UK. Hizi nchi zote wamekuwa watumwa ama Waafrika wamekuwa watumwa kwao. Hakuna nchi mbaya kama Ujerumani, ya kwamba hapo ndio William Ruto anazuru kila kuchao. Hakuna nchi mbaya kama Marekani, hizo ndio nchi mbovu. Hakuna nchi mbaya kama French ama France, ya kwamba hizo ni nchi yenye haina chochote, wanategemea Afrika. Ndugu yangu, nchi kama Russia anajitegemea kwa sababu anauza gas barani Europa. Amerika anatoa Afrika akipeleka. Germany anatoa Afrika akipeleka. Nchi mbovu kabisa ambayo anajitegemea zaidi kwa wananchi ya Afrika ni nchi ambayo inaitwa French. Ndugu yangu, hizo nchi tatu wameweka Mwafrika katika kwenye minyororo ya umaskini. Pia Mheshimiwa Daktari William Ruto pia ametuchukua katika kwenye kio mrengo ili atukue watumwa ya Amerika. Ndugu yangu, hakuna nchi ambayo Amerika amesimama nayo ikaendelea kimaendeleo. Kumbuka nchi kama Libya. Libya, walioharibu Libya ni Mheshimiwa Barack Obama aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Amerika. Ndugu yangu, ni kwa nini Amerika alianza kupiga Gaddafi? Gaddafi alikuwa anasema kwamba tuko na uwezo, resources, mali, rasilimali ya kutosha, resources zetu kama Waafrika. Tusimame na resources yetu kama Afrika. Tutengeneze nchi kuwe nchi moja kama Afrika ili tukuwe na one president. Hizi zingine inakuwa kama magovernors. Ndugu yangu, hebu amini ya kwamba leo hii Gaddafi ni marehemu, Libya imerudishwa katika kwenye umaskini na giza totoro, ya kwamba waliharibu kila kitu, wakaharibu hadi airport. Ndugu yangu, Mkenya mzalendo, Libya, ungekuwa mraia ya Libya, mwanao anasomeshwa bure, mwanao anatibiwa bure, mwanao kuna msaada anapokea katika kwenye serikali. Wewe kama mzazi, kama una ajira, kuna baadhi ya hela ambayo unapokea kutoka kwenye serikali kuu. Lami imepigwa hadi katika kwenye milango yako, maji zipo, mafuta zipo, chakula zipo, lakini mtu ambaye ako na damu ya Afrika kama Barack Obama aliamua ya kwamba ili amalize Afrika, ya kwamba leo Libya wamerudishwa katika umaskini. Libya hii ndiyo alikuwa anashika Afrika wote, ili Afrika waseme lugha moja, nia moja, mwendo moja na watumie pesa moja. Jinsi Amerika wamesanya nchi mengi wakakuwa nchi moja ili ambao wanatumia dola. Ndugu yangu, Waafrika wanakuwa maskini kwa sababu ujinga yao. Waafrika wanakuwa maskini kwa sababu ukumbavu. Waafrika tunakuwa watumwa wa Amerika kwa sababu gani? Amerika hii anasema kwamba ukitaka kununua bidhaa kutoka kwenye masoko ya kimataifa unatumia dola. Dola ikipanda wewe uko mashakani, lakini wakati dola inapanda Amerika naye anazidi kutajirika. Ndugu yangu, angalia Russia, angalia nchi kama China, wamekataa ujinga ya Amerika kutumia dola. Kwa nini? Kwa nini? Saudi Arabia hawatumii dola, wanatumia pesa zao.
Qatar wanatumia zao, hawatumii dola. Ndugu yangu, kuna mambo. Ukiangalia Saudi Arabia wamejiendelea kwa sababu walikataa minyororo ya dola ya Amerika. Qatar walikataa hizi hulka ya kutumia dola ya Amerika kwa sababu hizo ni minyororo. Hizi nchi zote ya miliki ya Kiarabu walikataa hulka ya Amerika ya kucontrol. Umaisikia mahali Amerika wanaingiliana na nchi za miliki ya Kiarabu? Hakuna. Arab country hakuna hata siku moja. Kwa sababu gani? Hawanajiamini na wataki kuwa watumwa. Ndio unaona kwamba Egypt ni mahali ambayo nchi ambayo imekauka, tena ni nchi ambayo mvua hainyeshi. Algeria hakuna mvua hata kidogo, ni nchi ambayo ni jangwani, lakini wako na kilimo, wanauza bidhaa zao kwenye taifa mbalimbali. Kumbuka machungwa ambayo tunauziwa katika kwenye supermarket ambao unaona hizo ambayo inameremeta inatoka jijini Egypt, Misri, ya kwamba huyu Misri ambaye ni jangwa, lakini wanatumia mambo ya kilimo ya kunyunyisha mashamba maji kutumia River Nile. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, Amerika pia wanaogopa nchi kama Israel pia ambayo ni jangwa, lakini ukienda Israel chochote ambao unataka ulimwengu utalipata. Kwa sababu gani? Wanatumia maarifa zao bila kukontroliwa na nchi kama Amerika. Kwa nini Afrika wako na resources, rasilimali mengi, lakini bado wanakuwa watumwa katika nchi zao? Akili kichwa. Tungekuwa kama watu wa hawa watu ambao ni Algeria, Misri, Morocco, tungekuwa mbali. Kwa sababu gani? Wale watu wamejipanga ya kwamba wamekataa minyororo ya wazungu hawa, ambao ni wazungu hawa ni watumwa, tena wanatumia watu vibaya. Akili kichwani. Viongozi tulio nao lazima wajipange, lazima wajue ya kwamba ni yapi ama ni wapi ambayo tumekosea sisi kama Afrika, ya kwamba haya ndio vitu Nyerere alikuwa anakataa. Hebu jaribu kutafuta kanda uangalie jinsi Nyerere alikuwa analia kwamba mambo imekuwa mbaya zaidi. Asanteni sana na Mungu hawabariki. Asante.